Anafanya mtu kwa ikhlasi, kwa sababu chochote utakachofanya iwe cha kheri au cha shari hakipotei bure, kinanukuliwa. Kuna siku utakuja kukikuta na unalipwa. Kwa hiyo mwenye ikhlasi anakuwa yuko makini kwenye utendaji wake wa mambo hata ya kidunia, achilia mbali ya dini, kwa sababu hayo ya kidunia unatakiwa uyafanye kidini ili upate dual target, upate faida ya dunia yako na Allah awe kakuridhia akupe na faida ya akhera pia. Kwa hiyo mukhlisin pekee ndio watakaofanikiwa wakasalimika na kuangamia. Lakini pia wanawachuoni wakamalizia kwa kusema walil mukhlisina adhan kathira, hata hao wenye kufanya mambo yao kwa ikhlasi duniani hawasalimiki na maudhi, wanakumbana na maudhi mengi. Na ndio maana ukisoma Qur'ani kwenye Qasasul Anbiya unakuta hao mitume ndo walopata shida zaidi, japo wame